Rais wa Marekani Donald John Trump ametoa shutuma kali dhidi ya Rais wa China Xi Jinping, akidai kuwa kiongozi huyo anapanga njama dhidi ya Marekani kwa kushirikiana na viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini. Shutuma hizo zimeibuka wakati China ikiandaa gwaride kubwa la kijeshi kuadhimisha miaka 80 tangu kushindwa kwa Japan katika vita vya pili vya dunia. Katika chapisho kwenye mtandao wake wa kijamii, Trump aliandika kwa kejeli, "Tafadhali fikisha salamu zangu za dhati kwa Vladimir Putin na Kim Jong-un unapopanga njama dhidi ya Marekani." Kauli hiyo imezua mjadala mpana, hasa ikizingatiwa kuwa gwaride hilo lilihudhuriwa na viongozi wa mataifa 26 wakiwemo Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un, wote ambao kwa sasa wana uhusiano wa karibu na Beijing, huku wakiwa wamewekewa vikwazo na mataifa ya Magharibi. Katika tukio hilo la kifahari lililofanyika Jumatano hii Beijing, China ilionyesha nguvu zake za kijeshi ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya ushindi dhidi ya uvamizi wa Japan katika karne iliyopita. Rais Xi aliongoza sherehe hizo zilizoonekana pia kama onyesho la ushawishi mpya wa China katika ngazi ya kimataifa. Katika chapisho lake, Trump hakusita kukumbusha mchango wa Marekani katika vita vya pili vya dunia, hasa msaada mkubwa iliyotoa kwa China wakati huo. Wamarekani wengi walikufa katika jitihada za Uchina za kile kinachoitwa ushindi na utukufu. Natumai kwamba wanaheshimiwa na kukumbukwa kwa ushujaa na kujitolea kwao, aliandika Trump, akionekana kulaani kile alichotafsiri kama kusahau mchango wa Marekani na kugeuka kuwa mshindani wake. Ingawa Trump alitoa shutuma hizo kali alipoulizwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC iwapo anaamini kwamba China, Urusi na Korea Kaskazini wanaunda muungano wa kimataifa kwa lengo la kupinga Marekani, alijibu kwa upole, "Hapana. Hapana, China inatuhitaji." Aliongeza kuwa bado ana uhusiano mzuri na Rais Xi Jinping, akisisitiza kuwa China inatuhitaji zaidi ya tunavyohitaji. Sioni hilo hata kidogo. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaona tukio hili na matamshi ya Trump kama dalili za mabadiliko ya ushawishi wa kimataifa. China imeendelea kujitokeza kama mpinzani wa moja kwa moja wa Marekani, na hasa baada ya sera za ushuru zilizowekwa na Trump, hatua ambayo ilitikisa uchumi wa dunia na kuibua mivutano mipya ya kibiashara. Uwepo wa Putin na Kim Jong-un katika tukio hili kubwa pia umeibua maswali kuhusu mwelekeo wa uhusiano wa mataifa hayo mawili na hali ya mgawanyiko kati ya mataifa ya Magharibi na yale yanaonekana kujipanga dhidi ya ushawishi wa Marekani. Wachambuzi wanasema kuwa tukio hili limejikita zaidi katika siasa za nguvu duniani kuliko kumbukumbu ya kihistoria. Kwa sasa bado haijajulikana kama kauli ya Trump itakuwa na athari kubwa katika kampeni zake za kisiasa au sera za Marekani kuelekea China na washirika wake. Hata hivyo, ni wazi kuwa uhusiano kati ya mataifa haya makubwa unaendelea kuwa wa tahadhari kubwa, huku kila upande ukitafuta nafasi ya kuimarisha ushawishi wake duniani.